E bana, mwenye jambo lake lazima umsikilize pia, na ndo wajibu wetu si kuweza kufanya so kasi zaidi ya kasi. Hii ni Mwendokasi TV, karibu sana kwenye Mwendokasi Exclusive. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera ni Mr HD himself, anaitwa John Monga, and here we get one among the beautiful ladies ambaye umeshawahi kumuona mara kadhaa pia. Leo ana jambo gani? Shauti si tumsikilize pia. What's good? Mambo ni aje?
Poa, ni aje?
Mzuka.
Poa sana.
Precious Stella, wengi wanakufahamu kwa majina fulani mbalimbali na nini. Taja jina moja ambalo watu wanakufahamu zaidi.
Beyonce.
Hujamalizia.
Ah, ah.
Ile ya pili uitaki.
Hiyo sitaki.
Kule siku hizi kuna mtaa mmoja wa kijinga sana, ile nickname ya mwishoni kule. Buza, ukisema tu Buza kuna mtaa mmoja hivi. Ndio maana unaikataa pia.
Yeah.
Haina noma bana. Leo nilipata taarifa na ulivyotuita pia ikawa ni issue nzima ya umeneja bana. Kuna msanii wako.
Ndio. Paterne HP ana nyimbo mpya, msanii wangu kama kawaida. Na msanii wangu ambaye niko naye muda wote. Yeah, kwa sababu anafanya vizuri, ndio maana bado niko naye. Kwa hiyo ana nyimbo yake mpya, ndio maana niko hapa ili iwafikie wanajamii. Kwa sababu unajua wewe unaweza kuifikisha zaidi. Yes.
Sasa ulianza lini na mlikutana vipi na yeye alikuamini vipi wewe kuanza kuwa meneja wake na ilikuwa mwaka gani?
Kila kitu kina mwanzo. Kwa hiyo tulianza mpaka ambapo sasa hivi tumeaminiana tunafanya kazi. Na unajua Paterne ni Mtanzania lakini anaishi Marekani. Kazi zake hapa Tanzania namsimamia mimi as a manager. Cause mimi ndo manager wake. Collab yoyote ambaye atafanya na msanii star yoyote wa Bongo wa Tanzania, mimi ndo naanza kuisimamia kila kitu. Yes.
So ilikuwa mwaka gani wakati mnaanza?
2019 mwishoni ndo tulianza, sema ilikuwa sio rasmi. 2020 ndo kawa rasmi mpaka sasa hivi. Yes.
Sawa, yeye anakaa Marekani then wewe unasimamia kazi zake ukiwa hapa. Mlikutana Bongo au kinjia ya mtandao?
Bongo pia kuna kipindi alikuja huku issue zake, unajua yule anakuja huku kujenga labda, ana ndugu pia huku. Kwa hiyo tulikutana hivyo hivyo, hata na Instagram pia alikuwa ni rafiki yangu. Yeah, kwa hiyo alivyokuja Bongo tukaonana, tukakaa mezani, tukaamua tuanze kufanya kazi. Kwa sababu aliamini kuwa mimi naweza kusimamia kazi zake zote.
Sasa hiyo imani nataka kufahamu ilitokea wapi? Beyonce kama Beyonce ama Stella alikuwa na passion ya kusimamia wasanii before au ilikuja baada ya fame aliyoipata kipindi cha katikati?
Sio fame tu, huwa mi napenda muziki, mi siwezi kuimba, yani napenda muziki. Kwa hiyo napenda mtu ambaye anaimba vizuri, niweze kusimamia kazi zake, kwa sababu mi napenda muziki. Kwa hiyo na Paterne napenda muziki wake, na ndio maana nikaamua kuingia mezani, tukaingia makubaliano ya kufanya kazi, mpaka sasa hivi nafanya naye kazi. Yes.
Kuna aina mbili za managers. Wasanii wengi wa Marekani wanawalipa mameneja wao. Sawa, eh? Yaani msanii anamlipa meneja then kunakuwa na boss. Lakini kibongobongo sielewi system inakuwaje, lakini wewe ni meneja wa aina gani? Ni meneja ambaye msanii anakulipa then unapush kazi zake ama inakuwaje?
Nisiwe mnafiki, HP ananilipa mimi. Cause unajua yule anaishi Marekani na ana pesa ndefu. Siwezi nikasema nimsimamie kazi zake. Na mara nyingi, yani mara nyingi, sema ni vile tu kwa mfano mimi naweza kumchukua msanii chini, nikaamua nimsimamie ili kwenye show tukapate kugawana labda percent. Yeah, inakuwa hivyo, lakini mara nyingi unajua manager anatakiwa kulipwa kwa sababu anafanya kazi nyingi sana. Yaani ndio ipo hivyo. Kwa hiyo kama Paterne kila baada ya wiki mbili lazima ananilipa kama yani anavyofanya kazi. Unajua Marekani wanalipwa mshahara kila baada ya wiki mbili. Yeah, kwa hiyo na yeye ndo huwa ananifanyia hivyo.
Managers wanalipwa kila baada ya wiki mbili.
Sijui kwa hapa, mara nyingi Tanzania tumezoea kuwa mishahara inalipwa mwisho wa mwezi. Lakini yeye baada ya siku 14 mimi huwa ananiingizia pesa yangu. Mimi na yeah.
Juzi kati Babu Tale break the internet mara baada ya kutaja mshahara wake ambao analipwa na Diamond Platnumz. People wakawa like, wow, kuna uongo bana. Alisema analipwa zaidi ya milioni 40 na kitu hivi kwa mwezi. Precious analipwa shilingi ngapi na Paterne kwa mwezi?
Okay, siwezi kuwa mnafiki, Paterne ananipa hela nyingi sana. Kwa sababu tuseme ananilipa milioni 30 kwa mwezi. Kwa mwezi yani milioni 30.
Anakulipa kwa dola au mfumo wa T shillings?
Inakuja inatoka kule kwa dola ikija huku tayari imesha change, inakuja huku inaona kabisa kiasi pale. Milioni 30.
Kwa hiyo milioni 30 kwa mfumo wa dola ni shilingi dola ngapi? Unatuchanganya kidogo.
Sasa yeye akinitumia tayari imeshakuja imechenjiwa.
Inakonvertiwa hapo hapo.
Inafika kabisa, naona kabisa imefika milioni 30, lakini huwa anilipi yote, huwa analipa kwa baada ya wiki mbili. Wiki mbili ananitumia hela yangu, najua mtaelewa baada ya wiki mbili nalipwa shilingi ngapi. Kwa hiyo mameneja kweli wanalipwa. Hata Babu Tale hiyo mimi nimeona kwake bado ndogo, inatakiwa aongezewe mshahara cause
Milioni 42 kwa Babu Tale ndogo.
bado ndogo.
Kwa sababu amekuzidi kama 12 tu, unalipwa milioni 30 kumsimamia msanii kwa mwezi.
Paterne HP ni msanii ambaye kiukweli ana hela. Na hakuna mtu asiyejua kuwa Paterne ana hela na maisha mazuri. Na hata hii collab amefanya na mdogo wake Beyonce. Yule naona kwenye nyimbo hii ya Never umeona amemshirikisha mdada anaitwa Muse, yule ni msanii, ni mdogo wake kabisa na Beyonce.
Beyonce huyu tunayemjua au Beyonce tena kama wewe bana?
Sio Beyonce mimi, sorry jamani, mimi siimbi, mimi ni manager. Yeah, yani mdogo wake kabisa Beyonce.
Beyonce wa Jiga.
Wajiga huyo huyo ndo ambaye mdogo wake sasa. Yeah, hata ukimuona wanafanana sana. Hata kuimba anaimba, sema amemzidi dada yake kidogo, anaimba sana. Yes. Na atakuja mwezi wa 12 atakuja Bongo. Yeah, atakuja hapa.
Kwa hiyo connection ya kufanya kazi na mdogo wake na Beyonce ulimpatia wewe au yeye mwenyewe kutokana na mbanga zake kule?
Of course Paterne huwa anazungumza na wasanii asilimia kubwa wa kule. Kwa hiyo yeye kupata collab kama hivyo ni very easy, ni rahisi. Ndio maana hata hapa Bongo yani yeye kupata collab inakuwa ni rahisi sana. Sema huku mara nyingi nasimamia mimi. Yes, yeah.
Sawa sawa, tumalize kwenye swala la malipo hapo hapo pia. Umesema mshahara anaolipwa Babu Tale hiyo milioni 40 kama na mbili hivi ni ndogo sana. Kwa level ya Diamond inatakiwa mlipe shilingi ngapi Babu Tale? Kwa sababu umeingia kwenye industry wetu kama unalamba zaidi ya milioni 30 per month. So Diamond anatakiwa mlipe shilingi ngapi Babu Tale ile kiuhalali na unavyoelewa industry na managers wanavyopata pesa
Kama yani mi kwa ile level hata milioni 100 bado naona ndogo.
kwa mwezi?
Yeah, angelipwa hata milioni 200. Yeah, kwa sababu mimi huwa ni msanii mmoja na kwanza ndo sasa hivi anaanza yani Paterne ana trend sana sasa hivi huu mwaka. Sababu Paterne ana miaka 2 kwenye muziki toka nianze kumsimamia. Lakini Diamond ana miaka tunasema tunaelekea 12 sasa hivi. Hasa ni star mkubwa sana. Imagine mimi Paterne ni msanii ambaye ameanza kutrend, kusikika miaka 2 ndo ametrend sana. Lakini ananilipa pesa nyingi kiasi hicho. Kwanza ananikea mimi nikiumwa kila kitu anagharimia. Yaani yeye, yani ninapolala na anajua yeye, kwa anajua umuhimu wangu mimi. Bila mimi muziki wake Tanzania hausikiki, hauendi. Kwa sababu mimi naanza kusimamia kuanzia audio mpaka video. Kwa hiyo sijui producer, sijui msanii, sijui director, mimi hapa ndo nasimamia na niko mwenyewe hapa. Labda watu wengine ambao nimewaajiri nje ya Paterne ambao wananisimamia mi kazi na mimi ndo nawalipa. Yeah.
Yeah, so msanii uliye naye ni mmoja tu, si ndio hivyo?
Ni mmoja, ila kuna msanii mwingine ambaye yuko Marekani, siwezi kumtaja, ambaye anataka naye nianze kumsimamia. Kuna msanii fulani ambaye yuko Nigeria. Siwezi kumtaja jina ila amefanya cover ya Burna Boy. Naye anataka niingie naye mkataba. Yaani kwa hiyo kupitia Paterne napata kazi nyingi sana. Kwa sababu hao ni wasanii wawili sasa wameongezeka. Kwa watatu. Hapo wakinilipa sawa na Paterne na imagine, afu wote wapo vizuri. Na ambaye yuko Marekani ni bado hajatoka sana, ni upcoming artist na ni Mtanzania pia, lakini anaishi Marekani, naye anatamani nimsimamie kazi zake hapa Tanzania. Huyo ambaye yuko Nigeria ni msanii ambaye tayari kule ana jina kidogo. Unajua wa Nigeria wanapeanaga nafasi. Ila naamini hata yule ipo siku na yeye atakuwa mkubwa kwa sababu Nigeria tayari ana jina. Yeah. Na unajua wasanii wengi sana wanapenda Tanzania, sijui kwa nini. Kwa sababu hata ambao wapo nje wanawish sana waanze kusikika Tanzania. Yeah. Kwa hata huyo msanii ambaye nimesema amefanya kazi cover ya Burna Boy, ana wish nianze kufanya naye kazi. Tayari tusha discuss, kwa hiyo kwenye swala la malipo ndo tupo kwenye swala la malipo sasa hivi. Nianze kumsimamia kazi zake rasmi.
Wasanii wote ni wa nje. That means kibongobongo wasanii hawana pesa ya kulipa managers, na kwa level uliopo ama inaleta picha gani?
Yaani wasanii wa underground upcoming, na kupitia Paterne HP kuna wasanii ambao wako kwenye lebo kubwa nao waliwish mimi niwasimamie wa kibongo bongo.
Tutajie watatu.
Siwezi kuwataja.
No, just kuwafahamu tu in a good way.
Underground kuna wasanii ambao wapo kwenye lebo ambao wakionaga, kwa mfano kuna nyimbo ya Paterne ambayo alifanya na Linah Sanga, sorry, nilifanyia promo sana, tulifanya promo sana. Ile nyimbo ilienda sana. Kwa kupitia ile nyimbo kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwenye lebo walitamani, unajua ile anatamani na yeye afike, yani afanyiwe vile ambavyo nafanya, cause huko anakuwa labda havipati. Yeah. Na pia ukiniambia kuhusu wasanii underground wa hapa hawana hela, of course kweli hawana hela. Cause wengi wanajua mimi ninasimamia, mimi ndo natoa kila kitu. Yeah. Kwa hiyo wanatamani nao niwasimamie. Yaani nina wasanii hata sijui nikwambie wangapi DM na kwenye WhatsApp yangu wananisumbua, yani wanawishi wawepo pale ambapo Paterne yupo. Lakini hawajui HP pia anatumia nguvu yake kuwepo pale. Yeah.
Meneja wa kike kibongobongo tunafahamu ni Harmonize, ndo ana meneja wa kike ambaye anafanya vizuri pia, shout out kwa Mjerumani. So wewe pia unakuwa na Nandy pia, Nandy Zuchu ana meneja pia wa kike. So mameneja wa kike mnakuwa mko busy sana na kazi na mnafanya vizuri pia, au sio eh? Nani ambaye alikuinspire na bado anakuinspire zaidi kwenye usimamiaji wa muziki?
Manager wa Alikiba na manager wa Burna Boy ambaye lakini ni mama yake. Nilipenda kwa sababu ni wanawake na wanajiamini. Hakuna kazi ngumu kama kumsimamia msanii. Hakuna, kwa sababu kwa mfano Paterne HP yupo nje, kwa mimi niko Tanzania nasimamia kazi zake zote. Imagine natakiwa niende studio kusimamia kazi. Unajua maproducer. Kuna maproducer ambao utawalipa pesa lakini wanatamani watembee na wewe ndio wakupe kazi. Mi kuna producer ambaye na laptop yake nyumbani cause hajanimalizia kazi za msanii wangu.
Nani?
Siwezi kumtaja, nitamchafua kwa sababu ana jina kubwa. Na
Wenye majina makubwa si wanafahamika?
wanafahamika lakini
Aba, S2 Keys, Zombie, eh?
kwa sababu unajua nikwambie kitu, mi nikifanya kazi, mi nataka nafanya kazi na kulipa hela. Sasa mambo ya mapenzi wapi na wapi? Kwa sababu mambo ya mapenzi yanamharibia mtu kazi. Mi nafanya kazi, mtu ananicare vizuri, lazima nimfanyie kazi yake vizuri. Yeah.
Sawa sawa. Baby wako anakusupport kiasi gani kwenye kazi yako?
Ananisupport sana. Yeah, na anapenda ninachokifanya cause ananiamini. Na anajua mi sio mtu wa mzaha mzaha. Hata nikienda studio saa ngapi anajua huyu mwanamke haezi kudate eti na producer. Kwa sababu maproducer wengi, unajua mastaa wa bongo wa kike wana wakati mgumu sana. Kwa sababu wanaweza kuwa ndio wana kipaji, lakini director na producer anataka labda atembee naye ndo amsaidie kutoa nyimbo. Kwa hiyo huo wakati mgumu hata mameneja wa kike tunaupitia. Ila mimi naamini ile ni kazi yangu na najua pesa ndo kila kitu. Asikwambie mtu, ukiwa na hela unaweza kufanya kitu chochote unachokitaka. Kwa hiyo unajua mtu fulani namlipa kiasi fulani, ananisaidia kazi, anafanya kazi yangu, anisaidii yeye, ile ni kazi yake na mimi ni kazi yangu. Yeah, ili mradi anitengenezee kitu kizuri ambacho nitamridhisha msanii wangu. Kwa sababu kama ni kolabo, unajua kolabo lazima nyimbo itaishia Tanzania. Yeah. Paterne atatuma sauti, nitaunganisha na za msanii wa huku, then anachukua yule producer mmoja, anafanya mixing na mastering, anamalizia nyimbo. Yeah.
So ni yule yule ambaye watu wanamfahamu shemeji yetu au ushabadilisha kwa mwingine?
He, shemeji gani? Shemeji yupi?
Yule mpaka mkaimba kwenye nyimbo bana, mkavuana mawigi na nini. Unajua mlitrend sana.
Sijawahi kudate na mtu ambaye nilionekana kuwa nimevuana naye wig. Kwa sababu mimi na mwanaume wangu nipo naye muda mrefu na nampenda sana na analijua hilo. Na ipo siku tu watu watamjua mtu wangu cause niko naye muda mrefu. Zile ni drama tu na wivu wa Ebitoke, lakini mi nilikuwa pale Kwa Mlela kama rafiki yake, lakini sio girlfriend wake. Sijai kuwa girlfriend wa Mlela, sijai kudate naye, ila ulikuwa ni wivu wa Ebitoke kwa sababu mi na Ebitoke ni vitu viwili tofauti. Kwa wali kwa yeah, mimi na Ebitoke ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukanifananisha na Ebitoke na siwezi kufanana naye kwa sababu yeye unajua kila mi ni mwanamke na yeye ni mwanamke, lakini tumetofautiana hata uongeaji, hata utafutaji pesa tumetofautiana. Yeah. Yeah.
Unajua Ebitoke ametajwa juzi kati kwenye list ya maboss lady, eh?
Yeah, hapana. Ah, hiyo nakataa. Hiyo kuna kitu ameonga huyo mtajaji listi. Kuna mchongo amepewa hapo. Ah, hapo kuna mchongo. Ah.
Ana brand zake, she got money.
Nini?
Pesa ujue.
Yeah, labda Ebitoke huwa bongo ama. Hapana. Hata nilale mwaka hapo nisifanye kazi ila mimi hapana.
Yeah, so hata yeye kutoka na Mlela, unahisi Mlela hakuwa pia type yake, eh?
No, see. Of course. See.
Ila wewe na Mlela mlikuwa mnaendana, ndio maana mkampa hivyo.
No. Of course tunaweza kuendana au tusiendane, lakini kila mtu, mimi nilikuwa na mahusiano yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema eti mimi na Mlela tulikuwa tuna, Mlela alikuwa ni mshikaji wangu na mpaka sasa hivi ni rafiki tu. Kwa hiyo na tuna muda mwingi ambao hatujaonana, sijaonana na Mlela.
Nilitaka niulize kama mnaongea au vipi.
Kuongea mara moja moja, hi hi. Labda hivi nimeona ameweka labda status kitu naweza nika comment hivyo, but sio mtu wangu. Hata mwanaume wangu ambaye niko naye yeye anaelewa kabisa sijawahi kudate na Mlela. Yeah, zilikuwa ni drama na wivu hivyo wa mahusiano. Yeah.
Okay, so wewe na Ebitoke hamjawahi kumaliza haya mambo na mkawa sawa, labda mkaongea tu kama washikaji na nini? Na kwa nini inakuwa ngumu kama iko hivyo?
Hatujawahi na haiwezekani kwa sababu anapopita yeye mimi sipiti huko. Kila mtu anapita kwenye level zake. Kwa hiyo yeye ana level zake ambazo anapita ambapo mimi huko sijawahi sipiti na siwezi nikapita. Yaani kila mtu ana deal na mitikasi yake. Yeah.
Ana level zake za nini, mahusiano za au watu wake?
Kuanzia mahusiano, kuanzia sehemu anayoenda, kuanzia mashoga zake. Yeah, kila mtu ana level zake.
Nitajie wasanii watatu ambao ni level yako. Unaamini kwamba maybe ikitokea some battles ama kushindanishwa, hawa ndio wanaweza kuwa level yangu.
Da, sijui.
Lifestyle, unyamwezi na kila kitu. Wasanii watatu wa kike.
Wa kike, Wanyamwezi.
Yaani ambao naamini kwamba hawa ndo level yangu. Labda kidogo nikishindanishwa ikitokea ugomvi naweza nikaulizwa kuhusiana na hawa, ila sio Ebitoke na nini ya level.
Wapo wengi tu. Ni wengi kwa sababu Tanzania warembo ni wengi sana. Unajua Tanzania wanawake ni warembo sana, nisikufiche. Ni wazuri, wanapenda kujitunza. Irene Uwoya. Yeah. Yeah, so level mimi nakutajia wasanii warembo.
No, yani level Ebitoke sio type yako. Wewe una level zako. Irene Uwoya wa kwanza, wa pili.
Nimekwambia sikiza nikwambie kitu. Sijakwambia ni level. Ni sehemu ambapo anapita, mimi sipiti. Yeye anaweza kwenda hivi afu mimi nikaenda hivi. Kwa hiyo nikienda hivi yeye anaenda hivi afu mimi naenda hivi.
Wewe si ndo unapita njia huko za kina Irene, ataenda huko. Yeye ataenda njia za kina Tabu Mtingita.
Umesema wewe hayo. Of course inawezekana.
Haya, tumeanza na Irene Uwoya, level yetu nyingine na
Wako wengi, yani wapo wengi. Wako hata 100, yani wapo wengi, wapo wengi. Warembo ni wengi of course.
sema umefanana sana na Official Nai. Ushawahi kuambia?
Simu inaita. Msanii wangu ana nyimbo mpya jamani. Msanii wangu HP Paternity.
Umjue Official Nai?
Inaitwa Never, Never. Yeah,
Unyamwezi kila kitu hadi style fulani ya uongeaji na nini.
iko YouTube nyimbo ya msanii wangu HP.
Sitaki kuamini kama Nai naye ni njia ya Ebitoke.
Tuna collab, yani msanii wangu ana collab karibu 4 sasa hivi za wasanii wa Tanzania na nimesimamia manager mimi hapa.
Alipata umaarufu sana kwenye ngoma ya Darasa, unajua Nai ndo anafahamikia huko. Hujawahi kabisa kumuona?
Jamani mimi nakula jasho langu, nafanya kazi. Yaani mimi si kwanza sijui nikwambie mimi nijifananishe na nani. Sidhani hata hapa Bongo kama kuna demo ambaye anaweza kufanana na mimi. Sio kufanana kimuonekano, Kitabia, cause mi nakula jasho langu. Yaani hapa niko, mi niko kazini. Yeah, napambana na hustle. Naamini nikifika sehemu, unajua unaambiwa huwezi ukamuomba Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie sijui nipate nini, wakati hujishughulishi. Ukipambana kufanya kazi na Mwenyezi Mungu atakusaidia kupitia.
Naye ana saluni lakini anapambana pia, anafanya kazi, haingii kwenye level zake.
Nimekwambia msanii wangu ana nyimbo mpya ipo YouTube, nimeiposti kwenye Instagram yangu Precious Stella. And
Lakini kumjua unamjua naye.
jamani, link iko kwenye
Umjui unamjua, just yes or no.
yangu.
Yes or no.
Mimi sijui unanitajia nini, mimi nimekuja hapa kwa jambo majambo yangu mawili. Sija kumzungumzia mtu.
Au zile bleach ndo namuona kabisa anafanana na Ebitoke. Sema fresh.
Poa poa.
Tunaenda na level zetu, au sio?
Yeah, kila mtu aende na level zake.
Precious Stella mpambanaji kabisa, mtafutaji.
Mi Mchaga napambana sana mimi. Hata bwana wangu anajua. Yeah, mi napambana sana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa. Yeah, akipata shida niweze kumsaidia cause nampenda sana mwanaume wangu.
Ambao ushakanusha kabisa wasimfikirie kuhusu Mlela, au sio?
Sijai kudate na Mlela. Yaani ule ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu. Na ukaribu sasa hivi umepungua sana. Cause kila mtu yuko busy na kazi zake. Mwigizaji, meneja, naenda studio, anaenda location. Kwa tunakuwa ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Sawa sawa. Jambo la mwisho, niambie kitu ambacho kipendi kwa mademu wengi wa kibongo, hususan mastaa.
Wanajirahisisha sana. Kiukweli wanajirahisisha. Hawapendi kufanya kazi. Wanapenda, yeah, hawapendi kufanya kazi. Asilimia nyingi, mi naongea ukweli. Hawapendi kufanya kazi, hawapendi kujishughulisha, wanapenda vitu vya gharama ambavyo hawana uwezo navyo. Ndio maana yeah, of course, hawapendi kufanya kazi. Wanapenda kuslay, kukaa sijui hotelini kufanyaje wakati kazi zipo. Unajua kuna baadhi ya mastaili itakiwa wawe na maduka, makampuni ambao mimi ningekuwa na jina kama lao, mimi ninafikiri ningekuwa mbali sana. Wengi nisaidie kuwataja. Lakini ukiangalia sasa hivi hawana chochote. Unakuta mtu anatembea gari ambayo sio ya hadhi yake. Yeah. Unakuta mtu anaishi anapanga nyumba wakati ilitakiwa unaona mastaa wengi wanakula bata sana, unakuta jamani yuko Dubai, yuko wapi, lakini amepanga, hana hata kiwanja au ana kiwanja kimeota nyasi mpaka kimenipita mimi urefu wangu. Yaani kiwanja kimeota nyasi, hakijengwi, lakini Instagram kila siku picha Dubai, Zanzibar, of course Zanzibar unakuta wajibinue, wajifanyie, hawafanyi kazi. Lakini ukiangalia mastaa wa Marekani, Beyonce, wadada wa Marekani, mastaa wana majina, wana magari ya maana, wana nyumba. Ukiingia YouTube angalia mastaa wa Marekani, ukiwa mention pale uwezo wao, wanamiliki kiasi gani cha pesa. Nenda kamgugo msanii wa bongo wa kike.
Hapo umewajumlisha wote Bongo Movie, music.
Yeah. Lakini unakuta mtu anataja mabei mabei. Ila wajifunze. Sijui kama watajifunza kwa sababu wengine washazeeka. Wengine washazeeka. Hata kizazi ambacho kinakuja sasa hivi ambacho ni wakina sisi ambao tunapambana.
Na umetaja kuna viwanja mpaka vinakuzidi wewe urefu, nyasi na nini. Kama kuna mtu vile unamjua afu unaogopa tu, mwambie ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Ni mpenzi wa Mungu, lakini acha tu wataniambia na waache waendelee kuji. Unajua nikwambie kitu, wacha mtu ajipaishe mbele za watu. Lakini nyuma yeye mwenyewe anajua akirudi ndani anakuaje. Kwa sababu hizo ni huwezi ukasema wote wanalaana. Unasema labda hao wameachiwa laana na wazazi, lakini kila mtu ana mzazi wake na makabila ni tofauti, lakini wamekuja mjini wamefanana wote.
Kuna hadi Wachaga wenzako.
Nao of course wapo kwa sababu unaona kabisa umri umeenda lakini maendeleo hamna. Sio kwamba yani napenda, lakini mimi nikikaaga huwa naangalia utajiri wa wasanii wa bongo na nje. Yaani huwezi kuwakuta hata kwenye level hata moja.
At least yani bata, ila hata wanaume nao jamani.
Wasanii wa kiume na
Wasanii wa kiume wanapenda raha. Wengine mpaka wanataka kuwa hadi na wadada kama sisi kwa sababu ya kupenda nini? Starehe. Unapenda kitu ambacho hauna uwezo nacho. Wakati ukifanya kazi unaweza wa kuzidi. Wewe kazi ipo unafanya. Lakini unakuta mtu ni star mkubwa, anaogopa hata kuuza duka la milioni ngapi kwa sababu mimi najulikana mimi star mkubwa. Ustar nini? Wakati wewe mwenyewe umejitengenezea mazingira mabaya. Unakula bata kwa siku milioni 2, hauna unalala labda unalala umepanga, wewe utapanga mpaka unakufa. Huwezi. Hayo maisha unakuta wengine ndio mtu anaringia kiwanja. Watu wananunua viwanja. Mtu ananunua kiwanja, anapiga picha, anajizungusha, wanaenda wapo kibao na picha na makamera. Kiwanja kaka, ukienda sasa hivi kwenye kiwanja, nyasi zinakufikia juu, hata msingi hamna, hata tofali, hata mchanga. Ukimuuliza mimi na kiwanja, muulize miaka 40, 35. Utajenga lini? Utaishi kwenu? Hata kama babako na mamako ana nyumba. Mimi na ndugu zangu wana maisha mazuri, wana nyumba zao, na wazazi wangu, mimi wazazi wangu hawana maisha shida. Wana nyumba, sisi kwetu tumezaliwa watoto wa kike tu. Babangu ana maviwanja mpaka sijui vingine viende wapi, lakini huwa mimi na hasogi kwa ajili ya maisha yangu. So ni kwa sababu uking'ang'ania kile, unajua kitu kwa mfano nyumba ya mzazi unakuwa uisamini kama yako. Yeah. Kwa hiyo yeah, ina tofauti. Lakini ukipambana na wewe ukiwa na chako na kile kinakuwepo na kile kinakuwepo, na hapo ndo utajiri unapofikia unaokuja. Lakini unafikiria tu nyumbani, hata nisipojenga, acha tu ninywe pombe, acha sijui nifanyeje, nitaenda kulala kwa mzee fulani.
sema naamini sio wote. Star gani wa Bongo ambaye kwa namna ambayo sio karibu sana, lakini kwa namna stori zake unavyozifahamu ni kwamba her fake life, anaishi maisha yake halisi, wa kike hata mmoja?
Kiukweli sijaisikia. Mimi nafuatilia sana mitandao, mimi nakwambia utajiri.
So that means 90% ya mastaa wa Bongo wa kike.
Mastaa wa Bongo wenye majina ambao hata nikikaa hapo nikimwambia mamangu ajua huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani, anajua maendeleo yake. Sasa mke wa mzee Nkini, jamani, yaani hawajishughulishi, umri mkubwa, majina makubwa ambayo walingepambana kipindi chote kile, wangekuwa na utajiri, wanaendea sawa na Diamond. Yeah, kwa sababu kuna wengine ni mastata zaidi ya Diamond, lakini Diamond amejisema ndio hivyo, hatuwaongelee wanaume, tunaongelea wanawake. Imagine sasa, na mwanamke ni rahisi kutajirika zaidi ya mwanaume. Sijui nimeeleweka? Lakini imagine sasa wanatumiwa, wanafanywaje? Kwa sababu sikiza nikwambie kitu, pesa ya kuongwa haina thamani, na ndio maana unaona pale kuna mtu ulikuta ashaongwa mpaka milioni 30, milioni ngapi, lakini sasa hivi mwangalie amepanga mpaka sasa hivi. Wakati hizo pesa ingetakiwa awe na zaidi ya na nyumba, awe na kampuni, awe na maduka. Yeah, lakini unaona wanazagaa zagaa tu. Hatari, yeah.
Tuwasikitikie kidogo. Haina noma bana, ngoma ya msanii wetu anaipataje?
Ngoma ya msanii wangu ipo YouTube, link kwenye bio yangu, bio ya msanii wangu, patana na HP official Instagram na mi Precious Stella. Ngoma iko YouTube. Karibuni sana kuitazama, kumsapoti msanii wangu, msanii mzuri, superstar, handsome boy, hajaoa.
Na wewe bado hujaolewa kabisa, ni mchumba.
Sijaolewa.
Uchumba uchumba.
Yeah.
Haina noma bana. Hivi afu nimesahau kuuliza, hivi kwani naona nyumba?
Kaka. Mimi nina kiwanja hakina nyasi.
Nyasi zinafika miguuni kwenye magoti.
Hazijafika. Hamna hata. Na nina mpango wa kujenga. Sasa kipo hapa bada.
Kipo down nje ya mji.
Kipo
Sehemu gani?
unafahamu Kimara?
Kwetu kabisa ehe.
Ehe. Ukifika Temboni.
Kimara ipi?
Yeah, ukifika Temboni kule ndo kuna kiwanja changu. Sema na dada yangu amejenga huko.
Kule na mimi na nyumba yangu. Ulinunua shilingi ngapi kiwanja Tembo?
Kule milioni 8. Yeah, milioni 8, milioni 6 kiwanja unapata sehemu.
Chako.
Changu milioni 6.
Milioni 6, milioni 8 unapata nani kabisa, unawekewa hapo miguu yako, unapata miguu ya kutosha kabisa kujenga.
Ulinunua mwaka gani?
Nimenunua mwaka huu ya mwezi wa 5.
Watu watakusema hapo kununua tu kiwanja cha milioni mwaka gani?
2018. 2018.
5 na 6 ukupiga.
Sikupiga, sikuenda kwa kweli.
Kaingia chuo cha umeneja.
Hapana. Sikuingia chuo cha umeneja.
So
Umeneja upo kwenye damu. Yeah.
na manka mwenyewe lazima uzisake, au sio?
Kweli hayo.
Haina noma bana. Hujawahi kuongwa na mwanaume pesa yoyote labda kubwa ambayo kaitumia kwenye biashara zako?
Sikuwa. Nishawahi kuwa na mwanaume ambaye alikuwa anasema amenionga kwa sababu alikuwa ni mwanaume wangu mmoja huyo. Ashainionga milioni 4.
Ndio pesa yako kubwa kabisa kuongwa na mwanaume.
Sikiza nikwambie. Milioni 2 ishapewa milioni 4 na sio kwamba eti ni ya biashara. Afu mimi nina jeuri. Nisikudanganye tu. So jeuri tu, huwa mimi nampenda mtu simpendi kwa sababu ya hela. Kwa hata alivyompenda mimi nilikuwa sijui kama ana hela kiasi hicho. Lakini mtu ambaye alikuwa na hela, yeah, hivyo.
Kwa hiyo jeuli ilikukosesha hela nyingi ukaambulia milioni 2, 4, 6.
Milioni 4 6 unapata, sio kwamba ni jeuri. Mimi siwezi, sio kwamba yani mimi nikipenda ni kuongwa kiasi hicho inawezekana, kwa sababu kuna wanaume ambao wananitafuta kwa ajili, kwa sababu kwanza mwanaume ambaye anakutafuta sijui njoo sehemu fulani, huyo ni mwanaume ambaye anataka kukununua akupe kiasi fulani. Bora uwe na mwanaume mmoja ambaye ni mwanaume wako wa maisha, ambaye anaweza kukusaidia kitu fulani, anaweza kukusaidia kwa mfano kujenga, unajenga anakupa pesa ya kujenga, mahitaji anakupa milioni 2, milioni. Sio mwanaume anayekupa milioni 10 mwenye wanawake 250. Kwanza unakuwa uko kwenye foleni na una limit ya kumtafuta. Unatakiwa uwe na mwanaume ambaye huna limit ya kumtafuta. Huyu ni mwanaume wangu. Na mwanamke yote aliyetulia, Mwenyezi Mungu hawezi kumpa mwanaume ambaye hajatulia. Kwa na ukipambana ukimwomba Mungu, mimi nataka niwe na mwanaume wangu huyu hapo utakuwa naye. Lakini kwanza Slay Queen hajui maana ya mwanaume ya baby. Hajui. Yes, Slay Queen anajua mimi niko na huyu leo, kesho nitakuwa na, kwa sababu hawapendi kuchungwa. Yeah.
Umewahi kumvumilia mwanaume na shida zake, ni mkadumu, hana kitu?
Yeah, shawahi.
Ulikaa naye kwa muda gani? Au ndio ulikuwa umetoka toka hivi kuvunja sahani? Ukawa bado na true love.
Mimi naomba.
Hey, bana Stella, thanks for your time.